Bondia Mwakinyo inaonekana kwamba amekerwa na kile ambacho Babu Tale alikiandika kwenye peji yake ya Instagram, akitaka kwamba kama Mwakinyo atakubali kupigana na Kiduku, Twaha Kiduku, bondia kutoka Morogoro, basi yeye atatoa gari aina ya V8. Sasa hii ni baada ya lile pambano ambalo unafahamu lilitrend sana huku mtandaoni, ambalo lilimkutanisha Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Dullah Mbabe akipigwa na Twaha. Twaha akafanikiwa kuondoka na gari aina ya Crown. So Babu Tale na watu wengine wengi sana pengine wakawa wanatamani kuona kwamba Twaha Kiduku anapigana na Mwakinyo, kitu ambacho Twaha amekuwa akikitaka toka muda mrefu sana. Unakumbuka alishawahi kuja hata hapa SNS akafanya interview akasema kwamba anatamani sana kuzichapa na Mwakinyo kwa sababu yeye anaamini anaweza kumkalisha. Sasa pressure pia ilikuwa kubwa huko mtandaoni, wengi wakisema Mwakinyo vipi, si ukubali tu kupigana na Twaha na mambo kama hayo. Sasa Mwakinyo amefanya interview na Global, interview ambayo imeanza kusambaa sana sasa hivi mtandaoni. Hawa ni Global Online, na kwenye interview hii ameamua kumjibu Babu Tale kwa kile ambacho alikiandika. Sasa nitanukuu hapa maneno ambayo ameyazungumza kupitia interview hii. Anasema, kama wanaweza bondia yoyote anayetaka kupigana na mimi Tanzania wamtengeneze afike nyota 4, yani nijue bingwa anapigana na bingwa, sio bingwa anapigana na mbeba matofali au bingwa anapigana na mbeba mizigo. Hiyo ni kashfa, hizo ni dharau. Yeye anajua umuhimu wa branding ni nini. Ndio maana kuna wakati akina Babu Tale huwa hawamuingizi Diamond kwenye vita na wasanii wa chini yake, sababu wanaona wanamshusha. Kwa nini mimi ananichukulia poa? Sio sawa, I promise. Nitafika world champion na Babu Tale nitamnunulia V8 3 na sitohitaji chochote kutoka kwake. Kwenye sehemu nyingine anaendelea kwa kusema, mimi sio mshamba wa magari, kitu ambacho hawajui. Crown nilimiliki mwaka 2016, lakini nilikuwa naogeshea mbwa, namuingiza mbwa kwenye Crown na mpeleka baharini akaoge. Nina gari tatu, nina IST, nina gari ndogo ipo hapo nje kwa ajili ya mazoezi tu. Kuna gari ya timu halafu kuna Subaru. Ni maisha yangu, kwa nini nionyeshe watu? Naona kama ni ulimbukeni. Sasa haya ni baadhi ya maneno ambayo Mwakinyo ameyazungumza kwenye interview hiyo ambayo ameifanya na Global. Na kwenye interview hiyo kama nilivyokueleza, ameamua kumjibu Babu Tale baada ya kile ambacho Tale alikiandika kwenye peji yake ya Instagram, akisema kwamba kama Mwakinyo atakubali kupigana na Twaha Kiduku, basi yeye atatoa gari aina ya V8, yani washindanie, au sio? So hapa Mwakinyo anasema kwamba yeye sio mshamba wa magari, magari yameanza kumiliki kitambo, na anamjibu hapa akisema kwamba kama wanataka yeye apigane na bondia yoyote, basi wamtengeneze huyo bondia afike nyota 4 ili ajue kwamba anapigana na bingwa na sio mbeba matofali. Sasa kama kilikupita kile ambacho Babu Tale alikiandika, nikukumbushe, aliweka picha ya Mwakinyo kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, wapeni salamu Morogoro, ndio mkoa pekee unaobeba magari yenu yote ya daa. Tanga kubalini basi tumalize hili jambo. Naweka V8 ya mwaka 2020. Oya mwana FA, mjuze mwanao basi. Asante Twaha Kiduku, umetuheshimisha wana Morogoro. So anasema kwamba kwa hiki ambacho alikiandika, alikuwa anasema kwamba ataweka V8 ya mwaka 2020 kama Mwakinyo atakubali kupigana na Twaha Kiduku. So hapa pia anamshirikisha mwana FA kwamba aongee na Mwakinyo kwa sababu unafahamu mwana FA amekuwa akimsupport sana Mwakinyo na ni mtu wake wa karibu kwa sababu wanatoka sehemu moja pia, wote ni Watanga au vipi? So hapa Babu Tale alikuwa anamwambia kwamba ongea na mwanao akubali, mimi naweka V8 kama vipi waje wazichape na Twaha Kiduku. Sasa majibu ya Mwakinyo anasema kwamba kwanza hizo ni dharau, yani yeye kupigana na Twaha Kiduku ni kama dharau, anajishusha kwa sababu Twaha sio level zake. Twaha sio bingwa kama yeye ambavyo alivyo, na anasema kama wanataka apigane naye basi wamtengeneze apate afike nyota 4, sehemu ambayo yeye mwenyewe Mwakinyo atajua kwamba anapigana na bingwa, lakini sio sasa ambapo anaona kama atakuwa anapigana na mbeba matofali tu ama mtu ambaye anabeba mizigo. Sasa hiyo ni kauli ambayo ameongea Mwakinyo, na anasema kwamba anamwahidi Babu Tale kwamba atafika ngazi kubwa kabisa ya kidunia, na akifika huko basi atamnunulia V8 3. Yeye sio mshamba wa magari. Hayo ni majibu ya Mwakinyo kwa Mheshimiwa Tale baada ya kutaka kwamba Mwakinyo akubali wazichape na Twaha Kiduku. Sasa kama ulikuwa na ndoto pengine ya kuona Twaha Kiduku anapigana na Mwakinyo, basi hayo ndo masharti ambayo Twaha anatakiwa kuyatimiza. Kwanza apambane afike nyota 4, yani afike katika level ya ubingwa. Kwa hiyo Mwakinyo hapo ndipo ambapo anaweza kukubali kupigana naye kwa sababu anasema atajua anapigana na bingwa, lakini kwa sasa hawezi. Kwa hiyo kama ulikuwa na ndoto pengine ya kuona kitu kama hicho kinatokea, basi elewa kwamba sio rahisi kwa majibu haya ya Mwakinyo. Lakini pia pressure ya watu mtandaoni, nilikuwa napita naona hata kwenye peji ya Mwakinyo ile siku ambapo Twaha Kiduku amempiga Dullah Mbabe, wengi wakawa wanaenda kule Mwakinyo kubali ampigane na vitu kama hivyo, unafahamu tena, lakini bila kujua kwamba yeye mwenyewe ana misimamo yake na yeye hawezi pengine kusema anajishushia hadhi kwa mujibu wa maelezo yake. Na ndio maana amemwambia Babu Tale kwamba mbona kuna muda Diamond huwa wanazuia asishindanishwe na wasanii wachanga, yani huwa wanajaribu kucontrol hicho kitu kisitokee. Yeye akashindana na wasanii ambao amewazidi ama wako chini yake. So yeye hapendi dharau kwa kifupi. Kuambiwa hivyo ni kama unamdharau, na ndio maana ameamua kumjibu majibu kama hayo Mheshimiwa Babu Tale. Unafahamu tena masuala haya ya ngumi. Mabondia wamekuwa wana hizo tambo, lakini pia watu wamekuwa wanaona mchezo huu wanapenda kuona mchezo huu ukitokea. Kwa hiyo ni matamanio pengine ya watu wengi walikuwa wanapenda kuona Twaha na Mwakinyo wanazichapa ili zile kelele ziishe, kwa sababu Twaha amemtaka sana Mwakinyo kwa muda mrefu, lakini Mwakinyo ndio hivyo amekuwa anasema kwamba yeye hawezi kupigana na Twaha kwa sababu ya hizo anazoziita kwamba bado yeye sio professional, sio boxer ambaye anatambulika katika level za ubingwa, au sio? Anyway, najua umeyasikia yote haya pande hii ya Mwakinyo, kwa sababu ya Tale aliongea muda mrefu sana kipindi kile ambapo Twaha Kiduku ametoka kupigana, lakini najua pia utakuwa na mengi ya kusema baada ya kusikia haya ambayo Mwakinyo ameyazungumza kupitia interview ambayo ameifanya. Una nini cha kumwambia? Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Ama na wewe pia unaungana naye au ulikuwa unatamani kuona anakubali wanazichapa na Twaha Kiduku? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie. Lakini nikukumbushe kwamba blog yetu ipo na inafanya kazi masaa 24 kwa siku 7 za wiki. Kila wakati kuna story kali zinapanda huko. So make sure unatembelea Google and then andika pale www.sns.co.tz, moja kwa moja utaona blog yetu na kila kitu ambacho tunakiweka huko. Ni story ambazo hapa YouTube unaweza usizipate kabisa. Lakini pia kama hujatufollow kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter na Facebook, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube kama huja subscribe, make sure unafanya hivyo ili uendelee kupata taarifa nyingine kali kama hizi kila wakati. Lakini pia usahau ku turn on notification kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele, and then kila story yoyote inayopanda hapa SNS basi utakuwa unakuwa wa kwanza kuipata, au vipi?